Ndugu zangu katika Kristo, familia ya Mungu, kanisa leo linaadhimisha sherehe ya kugeuka Bwana sura. Hiyo ndio sherehe tunayoadhimisha siku ya leo. Sherehe hii inaadhimishwa tarehe 6 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo kila tarehe 6 ya mwezi wa 8 ni sherehe ya kugeuka Bwana sura. Bahati nzuri mwaka huu sherehe hii imeangukia siku ya Dominika, Dominika ya 18 ya mwaka. Kwa hiyo leo hatuadhimishi Dominika ya 18 ya mwaka. Leo tunaadhimisha sherehe ya kugeuka Bwana sura. Na tukitaka kuielewa kidogo sherehe hii, Baba Mtakatifu Kalisti wa 8 ndio aliyoitangaza. Na kwa kweli ilikuwa ni kusherekea mmoja ya ushindi ambao Wakristo waliupata katika vita. Kwa hiyo sherehe ikaamuliwa tarehe 6 mwezi wa 8 kila mwaka, tukio hilo likumbukwe kwa kupewa hii sherehe ya kugeuka Bwana sura. Na tukio hili Dominika ya ngapi? Dominika ya pili ya Kwaresma huwa ndio tunaliadhimisha. Yaani naona watu wanapata shida tu, sijui nini akipo kwenye misale, sijui akipo nini, lakini Dominika ya pili ya Kwaresma tuliadhimisha tukio hili. Lakini pale tuliadhimisha zaidi katika hali ya kufunga, kujitesa, sijui nini. Sherehe mbili hizi zina uhusiano. Sherehe ya kugeuka Bwana sura na sherehe ya kutukuka kwa msalaba. Sherehe ya kutukuka kwa msalaba tunaadhimisha tarehe 14 mwezi wa 9. Kwa hiyo kuanzia tarehe 6 mwezi wa 8 mpaka 14 mwezi wa 9 kuna siku ngapi hapo katikati? 40. Ikitaka kutuonyesha uhusiano uliokuwapo kati ya kugeuka sura na kutukuka kwa msalaba, kwa sababu tunauona utukufu wa Kristo siku ya leo baada ya kupitia tukio hilo la kutukuka kwa msalaba. Kwa hiyo haya mawili yana mahusiano makubwa. Somo la leo, hasa somo la Injili, linatuambia nini? Kwa hiyo tunaambiwa kwamba Yesu aliwachukua wanafunzi wake watatu, Petro, Yakobo na Yohane. Hao watatu hawa walikuwa ni marafiki zake wa karibu. Hao ndio walikuwa wandani wake. Kwa hiyo kuna wale 11, lakini katika wale 12, katika hao 12 kuna watatu ambao walikuwa karibu sana na yeye. Hawa walikuwa miongoni mwa wanafunzi wa kwanza kuitwa, lakini matukio yote makubwa ambayo Yesu aliyafanya hawa watatu waliyashuhudia. Kwa hiyo anawachukua hawa marafiki zake wa karibu, hawa ndani wake, anapanda nao mlimani faragani. Katika maandiko matakatifu, mlima au milima mara kwa mara ni ishara ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mara kwa mara unamsikia Musa anapanda mlimani, anakutana na Mungu. Sijui Elia anatembea kwa siku ngapi, anaenda huko mlimani kwenda kukutana na Mungu. Mlimani ni sehemu ya Mungu. Hata wamisionari walipokuja huku mara kwa mara walikuwa wanapenda kujenga makanisa sehemu za mlimani. Kanisa letu sisi la kwanza hapa jimboni lilijengwa wapi? Pugu. Pugu ndio juu kabisa kule. Sijui kwa nini hawakuchagua Kibangu, lakini wao waliona mlima wa Pugu ndio mkubwa, wakajenga kule. Kwa hiyo mlimani ni sehemu ya Mungu, sehemu ya faraga. Kwa hiyo wanaenda wanapanda katika mlima mrefu, na hiyo inatukumbusha tena katika safari ya kutoka tunaambiwa akageuka sura. Sijui kama Kiswahili chetu ni sawasawa au sio. Kwa kweli sio kugeuka sura, aligeuka, yani yeye mwenyewe mzima alikuwa ni kitu tofauti. Tunaambia nini? Uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Yesu ni kama vile aliwafungulia kwamba jamani, mimi nilivyotwaa mwili nikawa mwanadamu, Huu mwili wa mwanadamu ulificha utukufu wangu, ule Mungu wangu au utukufu wa Mungu wangu umefunikwa. Ni sawasawa una almasi nzuri kweli kweli, unachukua ile almasi unaificha kwenye udongo. Sio kwamba ile almasi haipo, lakini watu hauoni ule mng'ao wake kwa sababu wa huu udongo. Ukikata kidogo ukaondoa udongo, mtu akaona ndani, ala, kumbe kuna kitu cha hali ya juu kizuri namna hivi. Kwa hiyo ndio kitu anachofanya Yesu leo. Anachofanya, anawaonjesha hao watatu yeye ni nani. Kumbuka kwenye sura ya 16 Yesu anazungumzia juu ya mateso yake. Nitaenda huko, watanikamata, watanitesa, wataniua. Petro anasema, mwalimu, mambo hayo hatafanya nini? Hayatakukupa uwezo wa kukumbana na hayo. Anaambia, Petro, rudi nyuma, shetani. Kwa sababu huyu Petro alimuona Yesu kama Masia, lakini Yesu anamwambia ndiyo, mimi ni Masia, lakini kufikia hiyo hali yangu ya umasia lazima nipitie bonde la mateso. Kwa maneno mitume hawakumuelewa, na ndio maana Petro alikataa kwamba jambo hilo halitakutukia. Wewe ni mkubwa mno, nani atakukamata? Nani atakutesa? Nani atakupiga mijeledi? Nani atakugongomelea misumari? Haiwezekani. Leo anawaambia hayo niliyosema yatakuja kuwa kikwazo kwenu, lakini ngoja basi leo niwaonjeshe mimi ni nani. Mtakapoona nao nipata, msikate tamaa, kwa sababu siku moja nitakuwa katika hali yangu ya kawaida. Ni sawasawa na mtu wanajeshi, sijui mtu nini huyu kamanda huyu anachukua wanajeshi, twendeni tukaingie katika ile nyumba, mle ndani mna vitu vikuu, lakini kuingia humo ndani kuna kasheshi, kuna mimbwa, sijui kuna walinzi, kuna nini umeme nini, vitu vingi, ili kusudi asiwaogopeshe au asikate tamaa au wasiwe na nguvu ya kufanya kazi hiyo. Anaambia hebu kwanza twendeni. Wanazunguka nyuma, anawaambia hebu chunguleni, mnaona nini sasa? Ye, humo ndani yani kuna vitu vya thamani kubwa. Sema sasa huku hakuna mlango, mlango uko kule mbele, na mpaka tuingie humo ndani lazima tukutane na hizo kasheshe. Kwa hiyo leo anawaonjesha, anawafunulia kidogo tu nini ambacho kipo. Wanapoona utukufu huo, tunaambiwa wakatokea Musa na Eliya. Musa na Eliya ndio mihimili mikubwa kweli kweli ya imani ya Kiyahudi. Musa yeye ndiye alipewa amri 10 za Mwenyezi Mungu, nini wafanye ili kusudi wawe karibu na Mwenyezi Mungu, na Eliya mmoja kati ya manabii wakubwa kabisa ambaye alitafsiri dhamira ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwetu ana nini? Anataka tufanye nini? Hii amri hii tunapaswa kuishi namna gani? Kwa hiyo hizo ndio nguzo mbili, amri na manabii. Na hawa wote walitabiri juu ya Masia, mateso yake, lakini si mateso yake tu, kwamba katika hayo yote mwisho wake atafufuka katika utukufu. Wanaona hayo yote, wanashikwa na woga. Sio tu wanashikwa na woga, Petro hata hajui. Mara moja anaanza, Bwana, ni vizuri sisi tuwepo hapa, huu utukufu huu si wa kawaida, tubakie hapa hapa. Mnaenda kwenye sherehe, chakula kizuri kweli kweli, minofu nini sijui nini, unasema ehe, hapa hapa leo tujenge vibanda. Haujui kwamba kuna vyombo vya kuosha, kuna masufuria ya kusugua. Tukae hapa hapa, hii sherehe iendelee. Leo mawazo ya Petro, kwa sababu hawa wako watu watatu, Petro, Yakobo na Yohane. Lakini kumbuka Petro naye alikuwa na ndugu yake Andrea, na Andrea alikuwa wa kwanza kabisa. Kwa hiyo Andrea hayupo, Petro hata mjali ndugu yake, anajiangalia yeye. Hata sisi tukiwa katika mambo mema, mambo mazuri, tunawasahau ndugu zetu, tunawasahau wenzetu, tunabaki tu sisi wenyewe. Ndio nini huo? Ubinafsi. Kwa hiyo Petro hapa anaonyesha kwa namna ya pekee ubinafsi wa binadamu. Jema mshirikishe na mwenzako.
Wewe unaona jema, unaona zuri, unaona tamu, unafanya nini? Ile la kwangu mimi peke yangu. Hakuna mke wangu, hakuna mume wangu, hakuna watoto wangu, hakuna wazazi wangu, hakuna wanajumuiya wenzangu, mimi peke yangu. Huo sio Ukristo. Wakati anasema hivyo, tunaambia nini? Tazama wingu jeupe likawatia uvuli. Wingu wakati wote ni alama ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na katika Agano Jipya kwa namna pekee, wingu ni ishara ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Waisraeli wanatoka utumwani Misri, wanasindikizwa na wingu. Mama yetu Bikira Maria anakuwa mjamzito, anafunikwa tu na wingu. Bwana yetu Yesu Kristo anapaa kwenda mbinguni, anasindikizwa na wingu. Kwa hiyo wingu ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika tukio hili la leo tunasikia sauti ya Baba, tunaona wingu ishara ya Roho Mtakatifu, na Yesu, ule utatu mtakatifu umekamilika. Na sauti ya Baba inatoka, nasema nini? Huyu ni mwanangu. We Petro, we Yakobo, we Yohane, mnamwona huyu ndio mwanangu. Na si tu mwanangu, mwanangu mpendwa wangu. Tuna watoto lakini mitoto mingine mitukutu, migomvi. Kuna watoto watukutu, hakuna watoto watukutu? Wapo hawapo? Kuna mitoto minunda haipo? Ndiyo. Yesu hakuwa mtoto mtukutu wala hakuwa mtoto nunda, alikuwa mtoto mpendwa wa baba yake, wa wazazi wake, wa mzazi wake. Sisi tunapendwa tupendwi? Nitawauliza baadaye kama nyinyi kweli mnapendwa au, lakini leo Baba anasema nini? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Na si tu hivyo, anatupa sisi jukumu, msikilizeni yeye. Kama sisi tunatambua Mungu ni upendo, Mungu yuko kwa ajili yetu ili kusudi siku moja tukaribishe katika nyumba yake, katika ufalme wake. Nani wa kumsikiliza? Ni Yesu. Kwa hiyo tumsikilize Yesu katika sakramenti zake, tumsikilize Yesu katika neno lake, tumsikilize Yesu katika jamii yetu. Wanapokutana wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Lakini mara kwa mara sisi hatutaki kumsikiliza Yesu. Sisi tunasikiliza maneno yaliyoandikwa kwenye kanga. Sisi tunasikiliza maneno yaliyoandikwa nyuma ya daladala au kwenye lori. Sisi tunasikiliza maneno ya waganga wa kienyeji. Yaani unaenda kwa mganga wa kienyeji anakuambia kabisa vitu ambavyo havieleweki, bado unamsikiliza. Ukoje? Nenda kaibe kuku wa watu. Sasa mimi namwomba Mungu anisaidie, alafu unaniambia tiba yangu ni kuenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, kaibe wapi na wapi? Na unamsikiliza kweli, unaenda kuiba kweli. Kwa hiyo sisi leo tunaambiwa nani wa kumsikiliza ni Yesu. Wewe usipomsikiliza Yesu, manake hautaki kutekeleza matakwa ya Baba wa mbinguni. Tunaambiwa hawa mitume walivyoona ile hali, wingu, mara sijui sauti, leo hapa hapatoshi. Wakaanguka chini kifudifudi, wakaogopa sana. Walatini wana msemo mmoja kwamba Mungu ni fascinans et tremendum. Fascinans et tremendum. Anavutia lakini pia anatisha. Kwa hiyo Mungu anavutia na pia anatisha. Mwaka jana kulikuwa na kideo fulani natembea. Kideo fulani natembea sijui wapi, Yesu ametokea, watu wanarukaruka, wanapiga vigelegele, wengine wana kamera zao wanapiga picha. Nasema huyo sio Mungu. Mungu hawezi kutokea watu wakaanza kupiga vigelegele kwa sababu anavutia na kufanya nini? Na anatisha. Aliwezi likatokea tokeo la Mungu hapa tukabakia tumekaa. Lo, jamani, mbona mambo yanapendeza? Huyo sio Mungu, huyo ni kikaragosi.
Kwa hiyo wanaanguka chini, wanaogopa, hawawezi hata kumtazama. Petro mwenyewe aliita pale, saa Bwana Yesu, mimi ni mchafu, sijavaa nguo, kaa mbali na mimi. Aba Petro, njoo njoo njoo. Baadaye wamelala chini, Yesu anawagusa, anawaambia nini? Amkeni, msiogope. Amkeni wala msiogope. Na hili ni moja ya neno muhimu kweli kweli. Wataalamu wa maandiko matakatifu wanasema kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo, neno msiogope kwa Kigiriki mefebu linatokea mara 365. Na kila siku ukiamka asubuhi, siku 365, neno la kwanza Mungu anakuambia usiogope. Usiogope leo kumsikiliza Yesu, usiogope leo kutenda mema, usiogope kunishuhudia. Ndugu zangu, tukio hili lina maana gani kwetu sisi? Kwa mitume ni rahisi kweli kweli. Hawa mitume watatu Yesu aliwapatia bahati ya kuona utukufu wake kama kuwaimarisha. Nyinyi mtakuja kushuhudia maovu mengi juu yangu, lakini haya maovu ambayo mtayashuhudia juu yangu, msikate tamaa. Kumbuka wakati wa mateso ya Yesu, wengine walimkimbia, wengine walimkana, mwingine alimsaliti. Kwa hiyo Yesu leo anawaonyesha utukufu wake kwamba mtakapoona magumu, mtakapoona maovu yananipata, mjue hayo ni yanapita ya muda tu. Lakini atakayevumilia, atakayechukua msalaba wake kila siku, nami nitamuingiza katika utukufu wangu. Huu utukufu mliouona leo hapa mlimani ni zawadi ambayo kila mmoja atakayekuwa mwaminifu kwangu, atakayekuwa mwaminifu kwa neno langu, itamgawia. Kama vile Yesu alivyowaambia mitume wake, ndivyo nasi anavyotuambia leo. Kila mmoja hapa ni Petro, ni Yakobo, ni Yohane. Kuna nyakati ambazo Mwenyezi Mungu anakuonyesha utukufu wake. Sijui nini, siku ya ubatizo wako, sijui siku ulipopata kipaimara au komunyo ya kwanza ulifurahi kweli kweli, siku ya ndoa yako, sijui siku ulivyoajiliwa, sijui siku ulivyopata. Kuna nyakati ambazo Mwenyezi Mungu anakuonyesha furaha. Na nataka furaha hii anayokuonyesha ikusaidie wewe unapokuwa katika mahangaiko mbalimbali. Anataka hii siku aliyokuonyesha furaha ikusaidie wewe kuwatia moyo wengine. Sio mtu namuona ana matatizo, ana shida, anambia yeye, haya bwana, uliyataka mwenyewe. Uliyataka mwenyewe si msamiati wa Kikristo. Ndugu yangu, una maumivu, una ugonjwa, una shida, lakini kaza moyo, ushinde moyo wako, piga nini mbio mbele, utashinda. Lakini mimi na wewe tukimwona mtu mwenye mahangaiko, kuna mganga fulani kule, huyu anaweza kweli kweli. Sasa kama anaweza kweli kweli, mbona wagonjwa wako wengi mitaani? Kwa nini asiwatibu wote? Shida iko wapi? Kwa hiyo sisi kuna nyakati za furaha ambazo Mwenyezi Mungu anatupatia. Atupatii hizo nafasi za furaha bure bure, hapana. Kwa sababu wito aliotuambia ni mmoja tu: jikane nafsi yako, jitwike msalaba wako kila siku, unifuate. Kuna siku nilikuwa natembea kutoka Kurasini mpaka Kitunda, barabara hii. Nimetoka Kurasini uwanja wa Taifa, nikapita katikati pale mpaka Sudani, Sudani nikakatisha sokoni Tandika, Davis Corner, nikaanza ile barabara. Du! Nikafiri pafupi, mama mama. Nimeshuka mlima wa kwanza, nimepanda juu, nikafiri ndio nafika, kumbe bado miguu haitaki kwenda mbele wala nini. Nimejitahidi, nimejitahidi, nikakutana tena, nikashuka tena juu, kupanda hivi ndo harufu ya pale karibu na Buza. Lakini miguu ilikuwa haina nguvu tena. Lakini ile baada ya kupanda mlima ile kufika juu, kama vile ilikuwa kama nashuka hivi, unaona miguu kama imetulia sasa. La, kumbe Basi kule ikawa rahisi. Kwa hiyo hivyo hivyo hata sisi katika maisha kuna mabonde, kuna milima, lakini pia kuna kushuka tena. Basi tukipanda juu miguu ikiuma ndio tunakata tamaa, tunakaa chini tunalia, oh, miguu inauma, nipeni maji ya moto nikande miguu. Hakuna kukanda miguu wala kupewa pole, ni usimame ukaze mwendo uende wapi? Mbele. Ndugu zangu, siku ya leo ni siku ni muhimu sana. Tarehe 6 Agosti ni siku muhimu sana. Si muhimu sana si kwa sababu kuna nini, si kuna nini. Ni muhimu sana kwa sababu leo Kristo anatuonjesha utukufu wake. Na huu utukufu anatuambia kwamba tunapokutana na mahangaiko bado tusimame imara. Haya bwana, ngoja niwaliseni. Watoto mfunge macho, eh? Watoto mfunge masikio. Sio macho, macho ni masikio. Kuna siku moja kulikuwa na kesi ya ndoa. Kwa hiyo huyu mama amekuja kufungua kesi kwenye mahakama ya kanisa. Shida nini? Yaani mapadi mnionee huruma. Ehe, sisi hapa tuonee huruma. Sisi hapa ni haki. Hapo umekuja kwenye mahakama ya kanisa. Nini? Mimi nimefunga ndoa. Baada ya kufunga ndoa tumeenda fungate. Fungate yenyewe tumekaa siku 3. Baada ya fungate siku 3 mambo yalikuwa mazuri. Ndio, yalikuwa safi kabisa. Tulifurahia hizo siku 3. Siku tunarudi tumepata ajali. Mume wangu katenguka mgongo. Kwa hiyo kutenguka mgongo manake hawezi tena kutekeleza shughuli zingine za ndoa. Nimekaa naye nimemtunza huu mwaka sijui wa 9. Sasa jamani, simseme tu kama hii ndoa haipo. Sasa we yani hata umshukuru Mungu, we angalau ulikuwa na siku 3 za furaha. Sisi wengine mapadi hata nusu siku ya furaha. Mungu alikupa siku hizi 3 za furaha, alikuonjesha utukufu. Kwamba utapokuta magumu na matatizo kama haya useme, lakini Mwenyezi Mungu asante, nitavumilia haya ili kusudi mimi na mwenzangu tuweze kufika kwenye uzima wa milele. Hey jamani, tuone zile nafasi tunazopewa ni kama vichocheo, ni kututia nguvu, ni kutuimarisha ili tuweze kuikamilisha safari yetu salama hapa duniani. Ndugu zangu, tuchukue dakika moja ya ukimya, kila mmoja wetu akitafakari, lakini hasa uangalie wapi, lini na sehemu gani Mwenyezi Mungu alikuonyesha furaha yake, alikuonyesha japo kiduchu utukufu wake, na hizo nyakati ziwe kwako kiimarishi katika maisha yako. Napokutana na magumu, napokutana na masengenyo, napokutana sijui na nini, niseme lakini Mwenyezi Mungu aliwazi kunipa nini? Furaha. Na kwa furaha ile bado nitasonga mbele. Tumwombe pia Bwana wetu Yesu Kristu, kama vile ambavyo yeye leo alitokewa na Roho Mtakatifu, atupatie huyo Roho Mtakatifu ili kila wakati atukumbushe mema ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, na hayo mema yatusaidie kusonga mbele katika safari yetu ya imani.